Wakazi na taasisi za kaunti ya Turkana wanahesabu hasara baada ya mafuriko kutikisa eneo hilo. Kulingana na mkuu wa kituo cha St. Teresa Pastoral cha Dayosisi ya Kanisa Katoliki ya Lodwar, Salome Cherono, taasisi hiyo ilipoteza mali yenye thamani ya mamilioni ya pesa wakati maji yalipitia kwenye taasisi hiyo na kuharibu vifaa vyote vya ofisi, ikiwa ni pamoja na rekodi ambazo zimehifadhiwa kwa zaidi ya miaka 20. Kompyuta zote ambazo zilikuwa ofisini, vitanda vya wageni katika vyumba vya malazi na magodoro ziliharibiwa na sasa wamo kwenye njia panda wasijue la kufanya.
We have no water, we have no electricity, we have no visitors.
Mkuu wa shule ya upili ya St. Kevin, Thomas Lokuruka, amelazimika kuifunga shule hiyo kwa muda kufuatia mafuriko ambayo yaliharibu vyakula vyote, huku pesa za dharura zilizokuwa ndani ya ofisi hiyo zikipotea na zingine kuharibiwa na mvua. Watahiniwa katika shule hiyo sasa watalazimika kuhamishwa shule jirani ili kushiriki mitihani ya kitaifa.
Pata chakula tutashukuru, tukiweza kupata vifaa vya maabara tutashukuru, kwa sababu hivyo ndio itatuwezesha sisi shule tuweze kusaidia wanafunzi wa kidato cha nne hasa kufanya mtihani.
Pale hata ukieleweki kama ni shule saa hizi. So huo mshangao niko nayo. Ukija kwa shule jirani ya Erait Academy, Erait pia ni same same thing. Machoo zimejaa na ile mtihani watoto walikuwa wanapangiwa kufanya class 8 yote ilijaa na maji. So hakuna chochote kimefanyika saa hizi kwa hizo mashule.
Wakazi wa Lodwar sasa wanatoa wito kwa serikali ya kaunti kusaidia haswa kurekebisha shule ambazo mali imeharibiwa kwa kujenga vyoo, madarasa na mabweni. Jasmine Wambui, K24, saa 1.